Mimi naitwa Lulu George, ni mwenyekiti wa klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Tanga, Tanga Press Club. Kipekee tuna kila sababu ya kushukuru kwa ajili ya ofisi ya ukaguzi, ofisi ya CAG, kwa ajili ya kuleta mafunzo haya ya masuala ya ukaguzi wa hesabu za serikali kwa waandishi wa habari wa mkoa wa Tanga. Takriban waandishi wa habari 60 leo wamepata haya mafunzo na ikiwa ni mara ya kwanza kupata mafunzo haya. Tumeona namna ambayo kiu ya maswali waandishi wa habari waliokuwa nayo, kwa sababu siku zote tunaona taarifa za CAG zikiwasilishwa bungeni, lakini baadaye tunaona mijadala mingi ikizungumzwa na wanasiasa. Sisi kama waelimishaji, kama wanataaluma, imetusaidia sana mafunzo haya kwa sababu tunatambua umuhimu wa taarifa ya CAG, tunatambua kwa maslahi mapana ya taifa na maendeleo ya taifa, kwa sababu imegusa katika kila sekta binafsi na mashirika ya umma na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo tumeona namna gani hata ofisi ya CAG imeenda mbali zaidi, imetoa kitabu maalum kwa ajili ya toleo la wananchi. Hii inatupa sisi nafasi waandishi wa habari kutambua kwamba ripoti ya CAG sio ripoti ambayo ni pana au ni dudu ambayo tulikuwa tunaliogopa hapo awali kwa kuona kwamba imebeba mambo mengi na mazito ambayo hatuwezi tukayapitia, hatuwezi tukayasoma, hatuwezi tukayachambua. Tumeletewa kwa lugha nyepesi na lugha laini ambayo tukiamua tukikaa kisekta inaweza kutusaidia hata mwananchi wa kule wa ngazi ya chini kabisa kujua yeye anapokeaje ile ripoti, anapokeaje ile taarifa, lakini ana mchango gani kwa ajili ya taifa lake. Na tumeona kazi za ofisi ya CAG namna ambavyo inafanya kazi kwa kugusa maeneo yote na kumtegemea kila mwananchi, kila Mtanzania ashiriki kikamilifu katika utoaji wa taarifa, katika kupata taarifa, lakini katika kueleza yale ambayo wanahitaji yafanyiwe kazi. Kwa hiyo ofisi hii imejionyesha kiasi gani iko wazi, kiasi gani hakuna mambo ambayo yamejificha, kiasi gani kwamba kila kitu kiko transparent. Ni sisi wenyewe kama wanataaluma kuweza sasa kusimama kwenye nafasi yetu, kusimama kwenye wajibu wetu, kuhakikisha Watanzania wote wanapata taarifa zilizo sahihi, Watanzania wote wanaelewa ofisi ya CAG inafanya nini, lakini Watanzania wote wanapata habari nzuri kulingana na pesa ya umma, wapi inakwenda, nini inafanya, lakini na matokeo chanya ambayo serikali inatarajia kuyapeleka kwa ajili ya wananchi wake.
Tunashukuru sana kwa hii elimu ambayo leo tumeipata. Sisi kama waandishi wa habari imetufungulia mwanga kujua majukumu yetu ambayo pengine kwa kiasi kikubwa tulikuwa tuyajui, lakini hata kama tulikuwa tunayafanya, tulikuwa tunafanya kwenye ngazi ndogo sana. Lakini kupitia elimu ambayo tumepewa humu ndani na ndugu zetu kutoka ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, imeenda kutujenga na kutufanya sisi nasi tujue namna bora ambavyo tunaweza kutumia ile ripoti katika kuandika habari ambazo zitaleta tija kwa kiasi kikubwa, kwa sababu baadhi yetu hata sisi tulikuwa ile ripoti tunaipokea tu kama ripoti nyingine, kama ambavyo mwananchi anaambiwa, alafu tunaachana nao, lakini kumbe ina manufaa makubwa. Lakini hata sisi waandishi wa habari tunaweza kutumia ile ripoti kutoa taarifa kwa wananchi. Kuna namna ambavyo mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali anafanya kazi kubwa kuibua zile dosari kwenye halmashauri pamoja na idara mbalimbali. Kwa hiyo kwa kikubwa hiko ndo ambacho nimejifunza mimi kama mwandishi wa habari kutumia ripoti ya CAG katika kuwapa taarifa wananchi.
Kweli tunashukuru kwanza kwa mafunzo haya ambayo tumeyapata siku hii ya leo. Ni fursa nzuri kwa sisi wanahabari, kwa sababu kimsingi mara kadhaa tumekuwa tukisikia tu taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, lakini tumekuwa na baadhi ya maswali ama baadhi ya taarifa ambazo kiundani tumeshindwa kuzielewa, lakini tukawa tunachukulia tu kama ni taarifa tumeipokea na tumeendelea na majukumu. Kwa hiyo kwa nafasi hii ya leo ya mafunzo, bila shaka itatuongezea wigo katika kazi yetu ya uandishi wa habari, kwa sababu tutakuwa tunafahamu kwa mawanda mapana kuhusiana na ukaguzi wa mdhibiti mkuu na mkaguzi wa hesabu za serikali.
Wadau pia wamepata fursa ya kupata appreciation kutokana na mafanikio ambayo tumeyapata kutokana na hizi engagement, kwa maana ya haya mashirikiano na uimarishaji wa mawasiliano. Lakini pia kwa upande wa ukaguzi, wadau wameweza kufahamu kwa undani kwamba ukaguzi ni nini, unafanyikaje, kuna aina ngapi za ukaguzi, lakini hatua zile za ukaguzi kuanzia planning mpaka tunapotoa taarifa za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Na pia kwa muhtasari ni kwamba eneo la planning ndilo eneo mama katika cycle ile ya ukaguzi, na eneo hili linachukua asilimia 60 Asilimia 40 zilizobaki ndio zinagawanyika katika execution na sehemu nyingine. Kwa nini? Kwa sababu ni katika eneo hili sasa la planning, Ofisi ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali ndipo ambapo inaangalia, inasoma taasisi, ijue mifumo yake, ijue maeneo gani ambayo yana viashiria hatarishi kabla ya kwenda kufanya ukaguzi. Kwa hiyo ni eneo muhimu ambalo linazingatiwa na linachukua muda kidogo ukilinganisha na maeneo mengine. Pia wadau wameweza kupata fursa ya kuona matokeo ya pamoja na trend kwamba kwa hii miaka mitatu utekelezaji wa mapendekezo ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali umekaaje. Lakini pia katika utoaji wa hati wameweza kupata fursa kujua hati ni nini, zinatokana na nini, lakini kuna hati ngapi na kila hati maana yake ni nini na inatolewa kwa utaratibu gani, na on average kwa hichi kipindi cha miaka mitatu, je, hati safi au kwa maana ya hati inayoridhisha iko katika wastani wa asilimia 95, isipokuwa mwaka huu wa mwisho wa ukaguzi wa 22/23 hati inayoridhisha imefikia asilimia 99. Ile ukichukua wastani wa miaka mitatu ndio unapata asilimia 95. Kwa hiyo pia wameweza kupata matokeo ya ukaguzi katika serikali kuu, serikali za mitaa pamoja na mashirika ya umma.
Naitwa Focus Mauki, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini, Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi. Niseme tu kwamba leo hii tulikuja hapa mkoani Tanga kwa mwaliko wa Tanga Press Club kwa ajili ya kuja kutoa mafunzo kwa waandishi wa habari wa mkoa wa Tanga takribani 60. Lakini pia sisi kama Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kupitia mpango mkakati tuliokuwa nao Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, tunalo lengo ambalo linatutaka tuwe tunafanya mafunzo au tunakutana kwa ajili ya majadiliano mbalimbali ya kazi za ukaguzi na wadau wetu mbalimbali. Na wadau wa Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi wako wa makundi tofauti. Tunao wadau kwa maana ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mdau wa Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, lakini pia tuna wadau kwa maana ya asasi za kiraia, ni wadau wetu, lakini pia tunao wadau ambao ni ODT au wakaguliwa, hawa pia ni wadau wa Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi. Na pia wadau wengine wa muhimu sana kwenye kazi hizi za ukaguzi ni vyombo vya habari. Kwa hiyo tukutana na vyombo vya habari, tumewapa mafunzo leo, ni mafunzo ya siku moja, lakini ni mafunzo ambayo tumeyatengeneza kwa namna ambayo kwa kweli tunaamini kabisa yatawawezesha kuweza kuongeza uelewa wa masuala ya ukaguzi. Na kwa bahati nzuri pia leo wakati tuko kwenye mafunzo tulipata pia taarifa ya kwamba haya mafunzo yamefanyika kwa mara ya kwanza katika mkoa huu wa Tanga. Na kwa kweli tunawashukuru sana wenzetu wa Tanga Press Club, wamejitokeza kwa wingi kwenye mafunzo haya, na mafunzo yamekuwa na mrejesho ambao ni mzuri sana, ambao utatusaidia sisi huko mbele ya safari kuweza kupanga mafunzo mengine ambayo tutakuwa tunayatoa kwa vyombo vya habari. Lakini niongeze tu pia kwamba mafunzo haya hatufanyi kwa mkoa wa Tanga pekee. Pia tuna mipango ya kuendelea kutoa mafunzo kwa press club za mikoa mingine, kwa mfano press club ya mkoa wa Mara, tunajipanga kwenda kutoa mafunzo press club ya Ruvuma, lakini pia na press club ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo pia na yenyewe inayo wanachama wengi. Kwa hiyo tutajipanga, tutaendelea kutoa mafunzo kadiri tutakapokuwa na rasilimali za kutosha, na tunaamini kabisa mpaka kufikia huko mbele ya safari tunaweza tukafikia mikoa yote 26 ambayo tumejipanga kutoa mafunzo haya kwa idhini ya CAG.